Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi wa nasta'inu ala umuri dunya wa din. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ndugu zangu wa Nadwa Online TV, leo nakwenda kukufundisheni njia gani ambazo kwa wale wanafamilia ama wanandoa ikatokea mpo kwenye migogoro mikubwa. Umefanya njia kwa namna unavyotaka wewe, lakini umeshindwa kupata suluhu wa lile jambo lako unalohitaji. Kweli inawezekana umekosea ama hujakosea kweli, kwa sababu kuna watu wengine huenda wapo tu kwa sababu familia yake, mume huku mke huku, basi imetokea changamoto, mmepata changamoto hiyo ya ugomvi. Kwa hiyo mnachohitajika nini pale? Basi tafuteni suluhu. Namna gani utafanya kupata ile suluhu ili mapenzi yenu yaendelee, au lile mtu lile jambo liondoke kabisa akalisahau. Sasa ungana na mimi katika hii Nadua Online TV uweze kupata hayo masomo. Kwanza anasema maarifatu suluh taktubu ayatu kursiyu khamsa marrati fa fi inasi marjamu bimiski wa zafarani wa mahwar wa taktubu ma'u ismu ma'shuqa tajamaha tatasamahi wa fi sabahi tamhul kitabi bimahawardi wa tasqa al-ashaq fa innahu yasuluhu ma'shuqa fa idha karartu amala thalatha ayami fa innahu yansaha wala tazkaraha abadan. Amesema vipi huyu mwandishi? Miongoni mwa dawa mzuri sana kwa yule ambao mwenye changamoto ya ugomvi na mwenzie, aandike ayati kursihu mara tano. Andike yote ayati kursihu, bismillahir rahmanir rahim, hada ya Allahu la ilaha illa qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fi samawati wa ma fil ardi, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho. Akishamaliza aandike ya pili, andike ya tatu mpaka 4 5. Akimaliza pale ataiweka sehemu ambayo inaonekana, yani inaweza kaonekana na mbingu mpaka asubuhi. Lakini ataandika pamoja na yule mtu ambaye afanyeje, aliyegombana naye, kama ni mke wako, kama ni mume wako, kama ni baba yako ama ndugu yako mwingine wa karibu. Basi hii inawezekana ukatumia kwa wanandoa, ukatumia kwa bosi wako, ukatumia kwa rafiki yako, ukatumia kwa family, ukatumia kwa sehemu yote. Biiznillah inaweza ikafanikana hivyo. Kwa hiyo baada ya kuandika hizo mara tano, unaandika jina lako, lakini yani maana gani? Pale chini unaandika tawakali yako, wewe fulani ya suluhu, naomba suluhu kwa fulani bini fulani, hanywe ile dawa. Unaambiwa fa idha takarra hadha al-amal thalath ayam yansaha wala tadhkaraha abadan. Ukirudia hilo jambo lako mara tatu kwa siku tatu, sio sawa hato atalisahau ile jambo na hatakumbuka tena. Hii njia hata wewe ambao unatamani kumsahau mtu, unaelewa itokea bahati mbaya umekutana na mtu mkawana mkapendana, lakini kuna watu sasa hivi mpaka anashindwa kufanya majambo yake hali ya mwingine apitia changamoto hizi na zile. Ukiuliza nini? Kwa sababu wao wanaendelea kupendana au yeye moyo wake bado unampenda. Kwa hiyo ni namna gani unaweza ukafanya? Tumia hata njia, andika mara tano, ukafanya siku tatu, ukanywa hiyo ya kuruhusiwa siku tatu, siku tatu, yani leo umekunywa yote, kesho unakunywa yote, kesho unakunywa yote kwa siku tatu mfululizo, kwa nia yako ya kumsahau mtu, kwa nia yako ya kusahau jambo, kwa nia yako kufanya hivi na vile, Allah atakufanyia wepesi na jambo hilo utakwenda kulisahau. Sawa sawa eh? Nikirudia kidogo, ukiwa una changamoto hii ya kutaka jambo fulani kwenye migogoro ya familia ama ndoa ama kazini kwako, iandike Ayatul Kursi mara tatu, mara tano, sawa, pamoja na jina yule mtu ambaye unayegombana naye, ambao unahitaji suluhu, kama mume wako au mke wako au ndugu yako au mwanao au baba yako. Kisha utaiweka nje na maji, maana utairoweka yale maji, utaiweka nje ambayo yaone mbingu. Baada ya kuamka asubuhi, kamnyweshe yule unayemhusika wako. Tengeneza njia yoyote unajua wewe, kama chai, kama nini, kama nini, kama nini, ila tu anywe tu, hata mtapata suluhu. Na ukitaka lile jambo halisahau kabisa na asilikumbuke, ilifanya hilo jambo lako siku tatu Unaweza ukafanya leo, ukaweza ukafanya kesho, ukaweza kesho kutwa, hata kama baada ya miezi, wiki, lakini ifanye mara tatu, inshallah utaona faida yake. Mimi Mwalimu Libuka ndugu yangu, na hii ni Nadua Online TV. Kama wewe ni mara yako ya kwanza, basi hakikisha unaweza kusubscribe hapo na usikose vitabu vyangu. Kwa wewe bado hujapata vitabu, nadhani hata ukiangalia hapo juu katika video zetu utakuta vitabu, lakini mpaka sasa hivi vitabu vyangu vipo. Kwa wewe uko mbali na Tanzania, unaweza kutumia kama PDF na sehemu nyingine, lakini unaweza hata mabasi kama kwenu ilivyo basi. Inshallah tunatakieni masomo mema, lakini hivi vitabu vinapatikana kwa bei chache sana. Lakini nakwambia ndugu yangu, Nadua Online TV ina watu 14,000, sawa, lakini bado watu wengi hawajajiunga katika grupu. Tujiungeni kwenye grupu, yako mambo mengi tunayakosa. Mimi ndio mwalimu nakwambia, lakini bado watu wengi hawajapata vitabu. Kusoma tunasomeshana, lakini hapa nimefundisha faida moja ya tukuruhusi hii, yako mambo mengi tunakosa ndugu yangu. Mimi nikutakieni masomo mema, lakini usikose kunifuatilia inshallah taala. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.